Kwani kazi za Uarabuni huwezi ukapata kutafuta kazi? Kwani kazi za Uarabuni ni lazima upitie kwa agent ndio upate kazi? Kwani kazi za Uarabuni ni lazima ulipie pesa ndio usafiri ukafanye kazi? Haya ni baadhi ya maswala ambayo kila mtu ameuliza na watu wengi sana wameuliza hilo swali, tofauti na nchi zingine ambazo most of the guys they travel, wanasafiri bila kulipia, ama inategemea na connection ambayo mtu amepata kupitia ile nchi nyingine kule. Unapata wengine wanatumia familia zao ili kusafiri, wakishasafiri wanaenda wanapata kazi kule. Kuna wengine wanatumia kama kigezo cha kusafiri kuenda pitia kama kusalimia vile as a visitors, alafu mwisho wa siku wanazunguka mtaani wakitafuta kazi, wakishapata kazi they get employed na they earn. So unaona kama nchi za Uarabuni most of them watu wanafikiria kwamba huwezi safiri Uarabuni ni lazima ulipie. That's wrong. Hiyo ni uongo na hiyo si kweli. Most of the guys ambazo tunalipia ama wengine ambao wanapitia ni kwamba ni shortcut. Ni shortcut tunataka, ndio maana tunabidi tufanye kulipia ndio tufanye nini, tusafiri. But kiukweli zipo kazi ambazo unaweza ukaandikwa kutoka Kenya ama nchi yoyote ile, kutoka huko kwenye huko. Kuna venye unaweza ukaandikwa kutoka Tanzania direct mpaka hapo uje ufanye kazi Uarabuni, na kuna njia ambazo unaweza fuata gani? One of them ni kufuata website za hizi kampuni. Bora tu ujue ni kampuni gani unataka. Kama tuseme mfano unataka kampuni ya Carrefour, that is supermarket. You go to Carrefour supermarket website, unaitafuta, unaangalia kuna email zao, kuna mobile number yao, unapigia ama unatuma email, unatuma CV, unaweka experience yako pale, picha zako, unaelezea kwamba it's fulani na fulani na fulani kutoka fulani na fulani na fulani, nimeona ofa ya hii kampuni ni nzuri, nataka ni join kampani yako. Of course they can call you. They can call you. Some watakuadvise ujilipie tikiti mwenyewe, other guys watakuadvise ufanye nini, watakulipia tikiti mwenyewe, wewe ni kutafuta passport na visa, usafiri tu siku yako ikishafika. Fine. So kampuni zingine hata hizi kampuni zozote unazozijua hizi cleaning, security, driver, mention za airport, za kwa ndege, ma air hostess as well. Pia unaweza ukaandika email kwa hizo, unatafuta hizo website za hizo kampuni. Just go to the website of that company, u draft email yako ama u draft CV yako hapo, unawatumia. Fine. Tuko na pia website fulani inaitwa LinkedIn. LinkedIn pia ni website ambayo pia unaweza ukaenda kule ukadraft CV yako na ukaweka pale. Kazi ikitokea unapata notification, either ni kazi yote ya nchi yote ambayo iko Uarabuni, na kulingana na maelewano yenu, kuna wenye watakulipia ticket na kuna wenye watakulipia visa, kila kitu. Kuna wenye watakwambia tunakupa visa, jilipie ticket ukuje. Kuna wengine watakwambia kuna visa ina cost certain price, so you have to pay for yourself usafiri. So si lazima ulipe pesa kwa agent. Kuna ingine gani tena pia nitakwambia Indeed.com pia. Kuna Indeed.com pia unaweza kwenda kwa website za Indeed.com pia kuna kazi hapo, utaenda kutafuta kazi za Uarabuni, ni za hoteli, any kind of work ambazo watakuwa wamezimention hapo, wameziandika hapo, unazifuatilia, una request. Kama ni kazi za ndani ya nyumba pia, of course si lazima upitie agent as well. Pia unaenda kwa hizo website ambazo nimekwambia, kuna Indeed, kuna LinkedIn, ama kuna hiyo kampuni yenyewe, the name of that company, unaifuata website yao, wameandika email zao hapo, kila kitu chao wameandika hapo. Kama ni kazi ambayo ni ya nyumba, kuna kampani ama kuna offices ambazo zina majina matajika, unaenda kwa hiyo majina tajika hizo offices, unaandika unafuata hizo website zao, unaangalia hizo email ambazo wameweka hapo ama contact ambazo wameweka hapo ambazo kuwafikia. Draft an email for your CV, watumie, watakuita if there's chance of course. So hii kutafuta agent na kulipia pesa nyingi huwa ni ile sisi tunataka vitu vya haraka, yani vitu vya faster. Ushaijiuliza hawa agent wanapata vipi hizi nafasi? Ask yourself, mbona sisi hatuwezi tukapata? Kwa sababu tunataka haraka, kitu cha faster, hatutaki kusumbuka. So ukijiona uko na 100,500, 150,000, unacheki hii naweza nikapata job, mbona nijisumbue kusubiria niandike email nisubirie for some months, na ni kitu naweza nikalipa nikasafiri. Kama unavyojua Wakenya tunasema, wanasemaje? Kama tunavyojua Wakenya, mambo ya kitu kidogo mambo ya kitu kidogo kitu kidogo, sisi tuko mbele mbele sana. So sisi tunabwagwa na ile kitu kidogo, ndo maana wengi wetu tunalipia agent tukisafiri, but for reality si lazima ya kwamba ulipie agent, si lazima. Iko venye unaweza tafuta kazi, though it's slow, Lakini nategemea pia ile company ambayo umetuma CV zako. Kuna zingine zinahitaji watu at that time, so once ukishatuma CV zako hivi faster pap, wanakuchukua direct faster faster, na zingine labda hazihitaji watu, so chance ikishatokea wataangalia zile availability CV ambazo ziko pale. Kama ni bahati yako, kama ni riski yako, I assure you utachukuliwa tu roho safi kabisa. So guys, please make sure you subscribe, like and share my video, sio?